Babe, unasema mjui?
Wewe niambia mtu kama Jemo. Jemo ni brother yako mgani je, nielezee.
Babe, kuwa serious. Nishakwambia niko na brother wawili. Hiyo ni mkubwa wangu.
Sasa huyo mkubwa mimi najua Stano. Jemo sijui.
Imefikia wapi hadi unasema simu kutoa ni noma?
Sasa unajua simu ni privacy ya mtu. Sasa mimi nitoe simu bwana. Mbona nitoe simu?
Kati mimi na wewe kuna secret yote yenye sijai kuambia mwa mtu je kwa open kuongea?
Okay, ni sawa tumai kuwa open kuongea. Lakini sasa unajua mimi tulikuwa kwa starehe zetu, unaona? Sasa wametupata off guard. Sasa off guard si wangetupigia simu wanakuja ili at least.
Sasa kwani lazima ujipange?
So of course lazima ujipange.
Hello guys, this is Davido KE TV, na kama ni mgeni kwa hii channel make sure una subscribe, una like, comment and share the video. So leo nika hapa na watu fulani hapa hivi, jamaa na dem, sijui ni sister kama. So ndo nataka kupiga na yeye story, tuone itakuwaje. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko fresh barida?
Niko fiti nashukuru.
Naitwa nani?
Naitwa Ishmael.
Naitwa Ishmael.
Yeah.
Okay, naona umeunga jamani.
Kawaida tu.
Mtafanyaje jamani pia mimi ni kweli?
Mwanaume ni kuunga, mwanaume ni muscle bro.
Okay, sawa. Nashukuru kwa huo ushauri wako. Pia mimi nitajaribu. Sawa. Ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Nani?
Naitwa Samantha.
Samantha, jina nzuri. So sijui kama mshainiona mahali ama baina ya chance mshai kutana na mimi mahali tuseme mtandaoni ama nini?
Ah, zi bado.
Okay. Sawa, haina shida. So mnapendana ama mnapendana na dada na ndugu?
Ah, huyu ni demu wangu, tunapendana naye.
Mnapendana sana?
Eh.
Una uhakika?
Kabisa.
Unampenda ama mnapendana?
Ananipenda nampenda, so tunapendana.
Wewe unampenda?
Pia mimi nampenda sana. Yeah.
Unafanya ni mnajisi mwenye wivu jamaa.
Ah, hapana.
Kama unapendana?
Nampenda kabisa.
Sawa. So mmependana for how long?
For 1 year.
1 year.
Yeah.
Ah, na mlipatana kivipi labda ama ni sitaki kuingilia hii story sana?
Ah, bwana jamani akanisaidia kuelezea hapo.
So la kwani mnaishi pamoja?
No, kwa sasa tuishi pamoja. But tuko in a serious relationship that will lead to marriage. Kumaanisha sasa tuko kwa courtship bado.
Ah.
Yeah.
Bado anakuja tu akienda.
Anakuja na nivisit akienda.
Ah. Ni kweli, kwani mbona hamjaamua? Mbona hamjaamua kukaa pamoja?
Tuko na mpango but hiyo time bado haijafika, lakini huwa anakujanga namjulia hali, tunajuliana hali, tunakaa hata wiki moja hivi na ndio narudi.
Ah.
Yeah.
Sasa huko unakaa kwa nani?
Ah, mimi nakaa kwa auntie yangu.
Oh.
Shangazi yangu ya. Huko ndo nakaa. Yeah.
Mama sana. So mimi nafanyanga loyalty test, eh? Na naona kama mmesema mnapendana, naona kama itakuwa vizuri sana. At least pia nyinyi mconfirm kama mnapendana kweli ama kuna mwenye ana cheat mwingine hatujui. Uko tayari kwa hiyo ama wewe uko sawa, mnaaminiana mnapendana?
Unajua sikuwa tayari kwa hiyo juu umetupata off guard, hatukuwa tumejipanga. So itakuwa ni vingumu kidogo. Unajua lazima uambie mtu in advance hii kitu itahappen hivi na hivi.
Lakini hiyo si kitu ya kujipanga.
Hey, so unajua itakuwa ngumu kidogo juu huwezi patana na mtu hivi alafu for the first time unamwambia hey, nataka kufanya hivi na hivi loyalty test, unajua hiyo itakuwa ni noma.
Wewe unaonaje?
Ah, mimi nampenda kabisa. Lakini fikiria like anasema eti ni ngumu sana kujieleza venye si tunapendana. Ah, hapana, hiyo ni makosa sana. Mimi nampenda, namwamini. Yeah.
Lakini unajua hiyo si kitu ya kujipanga bro venye unasema.
Hey, so unajua
Sijui.
Unajua hizo mambo za loyalty test imeharibu vitu mingi sana bro.
Hakuna kitu itaharibika iwapo unaamini kweli huyu ndo msichana unapenda kabisa na unamwenzi. Basi uko tu sawa tukijua sasa hii.
Itakuwa ni ngumu kidogo.
Unajua tukisema tukupee muda, labda kuna kitu unaenda kufanya usafishe rada.
Ah, hakuna kitu naenda kufanya. Si anajua nampenda. Na tunakuanga na yeye. Hajaiona mtu yote akinipigia simu. Haja ni suspect. Kama baby mimi ni suspect.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hey.
Uko sure? Uko sure? Mbona unakaa mnyonge sana labda kwani anakukalianga kichwa?
Ah, hapana, nikaniangi kichwa juu tunapendana. So ile kitu iko open. Yeah, so mimi anaongea, ameongea.
So mimi unajua hiyo shughuli mimi hufanya hivi. Unanisaidia simu zenu nyinyi wote, tunaangalia conversation zenu na wale watu mnaongea nao.
Simu. Hey, simu bana. Simu ya mtu, unajua simu ni privacy, so mimi nikupe simu yangu aje bana. Naona kama hiyo ni itakuwa ni ngumu kidogo.
Najua ni simu yako. Lakini unanipea simu pia, demu yako ananipea simu, tunaangalia.
Hey, maana nikupe simu bana. Kwani dada yako ni gani bana? Ama unataka aje na tenje yangu? Unajua tenje ni kitu kingine yenye imebeba vitu mingi. Na
imebeba nini yenye unataka watu wajue?
Ni privacy tu. Unajua vitu zingine si lazima expose. So itakuwa ni ngumu kidogo kupeana.
Unaona aje?
Mbona nakataa kupeana simu? Mimi yangu niko ready kutoa. Mbona unakatalia simu? Ama kuna
Hapana babe, unajua simu ni privacy ya mtu. So nipe huyu msee simu yangu aje. Na ndio tumepatana na yeye, nataka, unajua kuna vitu zingine zile zenye ziko kwa simu privacy.
Si tunataka tu confirm kama kweli mnapendana, ni yetu mnawasiliana.
Si anajua tunapendana. Anajua tunapendana, mbona nipeane simu?
Na iwapo uko na mawasiliano unafanyanga na watu wengine labda?
Ah, mawasiliano si maybe watu tunafanyanga nao kazi. Maybe my bro, my sister, my friends. Hizo tu, hakuna mawasiliano mengine. Hata yeye si anajua.
So una uhakika kwamba ni huyu tu msichana peke yake unampenda?
Ni yeye tu peke yake niko naye. Ama babe, Hakuna mwingine.
hakuna wengine?
Mbona unakataa kutoa hiyo simu? Ama kuna venye umenificha nini?
Sasa mimi nikufiche? Mimi ukiniangalia vizuri nakaa kukuficha?
Mbona unaonekana ni kama unadanganya?
Kwani mtu anadanganya anaonekana aje?
Mbona unakaa ni kama umeanza kujishuku sana?
Si kujishuku. Mimi namwambia ukweli, simu siwezi peana. Mbona nipeane simu?
So unajua ni rahisi sana, ni wewe utafanya hii kitu ikuwe ngumu. Ni rahisi sana. Ukinipea simu yako, demu yako anipea simu tuangalie. Ni sawa. Wewe unashikana simu yako kweli?
Hapi, anipeangi rahisi. Mimi yangu ningeushika venye utaka.
Mbona simu yako unashika na yako? Kwani yako ni yako?
Unajua kitu moja, ajai niomba simu yangu. Mimi niomba simu yangu. Ajai niomba. But mimi lazima nimwombe simu yake nimwangalie, niangalie, unaona? Lakini ajai niomba.
Lakini sasa ni wachana na tena kukuomba. Unajua pattern yako ama password yako kweli?
Ha, sijui kabisa. Sijui kabisa. Juu yeye huficha simu yake. Kutembea nayo.
Sasa unaona wewe unamficha.
So
ama umesema venye umesema simu yako ni simu yako, huwezi tumia na mtu mwingine.
Ah, simu unajua, wacha nikwambie. Kwa simu kuna mambo mengi zenye zinakuwa kwa simu, zile private. So huwezi kuwa unashare simu yako na mtu. Juu
Lakini si umesema mnapendana.
Kumpenda nampenda, hata yeye anajua.
Lakini sasa unampenda na mbona huwezi mpea simu yako labda pia akuwe free na simu yako?
Unajua yeye hajai kuwa interested na kuniomba simu yangu. Unaona? But mimi unajua juu nampenda, lazima niangalie, nione. Pengine nataka kwenda, maybe sina bundles, yeye ako na bundles. Nataka kuingia kwa mtandao. Unaona?
Sasa hebu nisaidie simu yako. Juu naona ni kama tutapoteza muda kweli. Nitolee lock. Check bro, tusaidie simu yako.
Simu yangu nayo itakuwa ni noma. Peana itakuwa ni noma.
Mimi sioni ugumu hapo. Wacha basi kama umekatalia simu yako, wacha si umekatalia. Itabidi tumeanza na simu ya mpenzi wako, tuangalie venye iko. Hata si wewe umesema unashikanga simu yake.
Simu nayo inashikanga.
Wacha tuangalie. Si wewe unaona, wewe ushaiona vitu mbaya labda na chat na watu wengine labda huwajui?
Sijaona. So maybe anakuwa na chat na kidelete maybe, lakini sijaiona.
Lakini hata akidelete aje na si ukimuomba simu ndo anakupeanga ama wewe unapatanga tu hapo simu unachukua?
Unajua ukimuomba na anakupea.
Lakini sasa unampatanga off guard.
Off guard.
Si ati unakuanga
Off guard nimempata tu mara moja tu.
Lakini ushaipata kitu mbaya kwa simu yake?
Sijaipata. Lakini maybe unajua kuna watu wengine wajanja maybe. Ana chat, ana delete. Unaelewa?
Okay, sawa. Imezima, hebu nifungulie tena. Hebu tuone kwa call logs. Watu wenye anapigia na watu wenye wanampigia, au sio? Namba, hebu tuwekee namba yako hapo. Unaona amekusave aje?
Sweetheart.
Sweetheart. So, unahisi aje ukisikiwa?
Obvious, kama mwanaume unajua kupendwa raha, lazima usikie vizuri.
Okay, sweetheart. So ni hii ndo namba yako, si ndio? Si unaona venye amekusave? Si uko tu na namba moja?
Niko tu na namba moja.
Oh, acha tuangalie. So kwa call logs hata ni wewe unampigia, naona tu incoming calls mingi ni wewe unampigianga, si ndio? Acha tuende WhatsApp. Jamani, WhatsApp hadi sweetheart amepiniwa jamani. Hey, amekupenda. Kweli unampenda, si ndio?
Ah, nampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Naona kweli. Sasa unajua Stella, Stella unamjua?
Stella. Stella namjua.
Ni best yake.
Ni best yake.
Naona mpaka. Lakini hata anaga conversation mingi sana WhatsApp. Si ndio? Si umesema hii simu yako wewe ushinda nayo, si ndio?
Saa zingine nimeuguza.
Sawa. Hata mimi naweza kuwekea hapo hii simu yake, wewe mwenyewe pia uangalie. Uangalie kweli kama kuna kitu mbaya hapa nani. Wewe niambie conversation ya mtu yoyote unataka tuangalie.
Hebu angalie huyu Jemo, huyu Jemo ni nani?
Wewe tuangalie Jemo. Jemo ni nani?
Hey, brother yangu.
Oh, brother.
Eh, kaka.
Oh, hujamuintroduce kwa bado, si ndio?
Ah, mebu nasema mjui.
Wewe niambia mtu kama Jemo. Jemo ni brother yako mgani je, nielezee.
Wewe kuwa serious. Nishakwambia niko na brother wawili. Hiyo ni mkubwa wangu.
Sasa huyo mkubwa mimi najua Stano. Jemo sijui.
No. Sasa kama so hakuwa umejua nani Jemo?
Jemo sikuwa najua. Najua Stano brother yake.
Hakuwahi kuambia kitu kama hiyo.
But najua kuna mabrothers wawili. But tu mmoja mkubwa hajai niambia.
Lakini si hata ukiangalia conversation inaendelea hapo, si unaona haikai. Haikai very yenye, yani haikai kama ni watu wanahusiana kimapenzi, unaona? Yaani wanawasiliana kama ndugu na dada.
Eh, hapo nimeona.
Okay, fanya aje? Acha nirudishie mwenyewe simu. Demu yako jamani, si ametupea tu simu vizuri, tumeangalia, tumemaliza. Si basi wewe pia utupe simu yako.
Eh, simu ni noma.
Si noma. Mwambie ongea na yeye basi. Atupe simu.
Imefikia wapi hadi unasema simu kutoa ni noma?
Sasa unajua simu ni privacy ya mtu. Sasa mimi nitoe simu bwana. Mbona nitoe simu?
Kati mimi na wewe kuna secret yote yenye sijai kuambia mwa mtu je kwa open kuongea?
Okay, ni sawa tumai kuwa open kuongea, lakini sasa unajua mi tulikuwa kwa starehe zetu, unaona? Sasa wametupata off guard. Sasa off guard, si wangetupigia simu wanakuja ili at least.
Sasa kwani lazima ujipange?
So of course lazima ujipange. Eh?
Sasa kwani unajipanga aje?
Hatukutarajia. Sasa mtu anakuja tu all of a sudden anakuambia toa simu. Wewe unaweza toa simu? Wewe utajuaje hata kama kuna vitu zingine anataka kunini?
Lakini si demu wake ametoa Samantha, amesema anaitwa Samantha. Si ametoa simu?
Hey, yangu nimetoa. Shida iko wapi? Hebu utoe hiyo simu tukaangalie shida iko wapi. Mbona unawaza sana ndio uitoe? Unafikiria nini?
Mbona nitoe simu yangu?
Mbona utoe simu?
Simu natoa aje na simu ni yangu?
Mbona utoe simu?
Nitoe simu aje na simu ni yangu? Beba, achana hii simu. Achana hii simu.
Achana nayo simu, nipe hii simu. Mbona unaficha nini?
Nimekuambia achana hii simu. Achana hii simu. Kwani uniamini?
Simu. Ndio hii. Angalia. Kwani umeficha nini hutaki nijue?
Sasa unajua
Sasa unaona vitu zenye umeanza.
Unajua sasa umechukua simu lakini hajatufungulia. Cheki bro.
Unaka toe.
Hebu tufungulie bro.
Sasa simu yangu mnataka kufanyia nini?
Si utufungulie.
Wewe fungua hiyo simu tuangalie kuna nini. Mbona hutaki kufungua simu?
Si umesema unapendana jamani. Mpenzi wako amekwambia, amekuomba ufungulie simu.
Haya.
Fungulia simu.
Tuende wapi? Tuangalie wapi?
Haingia kwa text zake, ingia WhatsApp.
Text hata kuna kitu huko.
Ingia WhatsApp.
Amedelete message, amebakisha hizo Safaricom ni M-Pesa. Hakuna kwa kitu. Tuende WhatsApp, huh?
Yeah.
Sorry bro, hebu ni unlock hiyo WhatsApp yako. We. Hebu kwanza niweke namba yako hapo. Isije ikawa labda hata hujaseviwa jamani. Unasema unaitwa? Umeangalia venye umeseviwa?
Me. Are you serious?
Umemsave sweetheart na emoji, si ndio?
Kumbe umefikia hapa.
Hapo aje.
Oh, unajifanya mbele yangu unanipenda kumbe.
Sina kupenda. Kwani wewe hizo siku zote tumekuwa na wewe unaonanga sikupendi?